Naam, asante na karibu tena ndugu watazamaji wa B1 TV kokote ambako mko mnatutizama. Ni kwamba ikiwa tena ni siku nyingine na tarehe hii ya baada ya Christmas, tarehe 26 za mwezi huu wa 12 2023. Mimi ni Rajab Kiza Kabonga na hii ni B1 TV. Katika taarifa ambazo na habari ambazo nataka leo niweze kuzizungumzia pamoja na wote ambao mko mnatutizama ni kwamba ili kwanza kuwa kwanza kupata kila habari kutoka kwetu, tafadhali like B1 TV, pia subscribe kwa YouTube channel yetu na uweze kushare ili usikuwe unapitwa na taarifa zote kutoka hapa jijini, tarafani Uvira, Fizi, Mwenga, Kivu ya Kusini pia na DRC. Ndugu mtazamaji, kuna habari hizi ambazo ni muhimu sana uweze kusikiliza. Hivi ushawahi kusikia kuhusiana na Alexis Gisaro? Alexis Gisaro, hivi unamjua vizuri? Na kama unamjua, unamjua kama nani? Na je, ushawahi kusikia Isaac Frederick GISARO MUHOZA? Unamjua naye pia ni nani? Nataka nikuletee hizi vitu mbili ili uweze kuona jinsi gani uchaguzi ulivyopitikana hapa Kongo na ni wakina nani ambao wako na nafasi ya kushinda uchaguzi huu kulingana na historia labda ya wazazi wao, historia ya kwao wao wenyewe na nguvu ambazo wanazitumia katika siasa ili kuweza kushawishi wananchi. Moja kwa moja nianzie kwanza kuhusiana na mtu ambaye anaitwa Isaac Frederick GISARO MUHOZA. Isaac Frederick GISARO MUHOZA ni Mnyamulenge wa kwanza kuingia kwenye siasa za Zaïre, na bahati mbaya sana alikufa akiwa bado kijana mwenye miaka 38, na alikufa akiwa katika akitumikia ubunge wake wa muhula wa pili. Can you imagine? Miaka 38, 38 ans deja. Isaac Frederick GISARO MUHOZA iko député national ambaye anarepresente zone ya Uvira mu Assemblée nationale à l'époque ya Zaïre akiwa kuna 38 ans. Kisha huku watu wanaongea maneno mengi sana ambayo hawaelewi. Siasa ni aferi nyingine. Na alikuwa anarepresente zone ya Uvira. Huyu bwana ni nani? Isaac Frederick GISARO MUHOZA ni nani? Alizaliwa le 23 7 1942. Alizaliwa sehemu panaitwa Muhanga kumwae plateau ya Uvira mu collectivité ya Bafuliru maeneo ya Kigoma kule. Donc kule ndiko alizaliwa na alisoma shule ya msingi Lemera, alifanya 2 ans na akafanya secondaire Bukavu, akafanya 4 ans kuanzia 1960 mpaka 1964, na baada ya hapo akapata bahati ya kwenda kusomea chuo Kinshasa ambako alifanya psychologie ku université ya Lovanium de Kinshasa à l'époque, na bahati mbaya alikufa le 16 mars 1980 na alikufa akiwaacha watoto sita, watoto wawili wa kike na wanne wa kiume. Kwa nini nazungumzia hivi? Nataka nioneshe watoto wa Uvira, wa Fizi, wa Kivu ya Kusini, wa DRC, wa dunia kwamba quelquefois capacité intellectuelle ya mtu ama patriotisme ya mtu ama eloquence ya mtu inaweza kudetermine futur yake, na mtu pekee ambaye anadetermina futur ya mtu c'est le Dieu seul. Lakini hii iko na sura gani kwa Alexis Gisaro ambaye ni alipostule comme député national? Je, iko na chance ya kugagner ma élection ama je kupitia hii yenye tunasoma hapa, hii historia fupi ya mtu wake ya monta wake anaweza kugagner ma élection Alexis Gisaro? Est-ce que c'est possible? Si c'est pas possible, tunafanya nini? So huyu bwana Isaac Frederick Gisaro ambaye ni baba wa taifa wa Wanyamulenge, ambaye ni kiongozi ambaye atakumbukwa miaka na miaka na Wanyamulenge, ambaye aliwainua Wanyamulenge kuwatoa chini na kuwafikisha sehemu ambako Sasa hivi Wanyamulenge ni watu ambao wanasikika, wanazungumuza, wanaonekana na wanafanya vizuri. Najua kwamba kuna watu wata mind sana kile ambacho niko nazungumza na watanitafsiri tofauti, lakini tafsiri yangu haiendi msansi tofauti, iko msansi ya histoire. Haiko mimi niliandika historia ya Isaac Frederick Gisaro Muhoza, sio mimi. Ni historia yenye iko, niliikuta, nilizaliwa ipo, naikuta, nitaiacha na itaendelea kubaki. Kwa hiyo nikizungumzia sio kwamba napaka mafuta. Huyu bwana aliwahi kutumika katika serikali ya Kongo ya Zaire, na nakupa baadhi ya vyeo ambavyo alitumikia. 1969 alikuwa nommé comme secrétaire général adjoint wa bureau ya enseignement protestant. Une année plus tard, 1970, akachaguliwa kuwa mbunge wa Uvira. Bwana Isaac Frederick Gisaro Muhoza huyo hapo. Baada ya hapo, mwa 1971 akakuwa nommé secrétaire académique wa ISP Kananga. 1972 akakuwa nommé administrateur wa budget ku Université ya Zaire, campus ya Kinshasa. Mu 1976 akakuwa nommé secrétaire général administratif wa chuo cha Zaire Kisangani. Mu 1976 akakuwa nommé secrétaire général wa ISC Goma, na 1977 akachaguliwa tena kuwa mbunge wa taifa kutoka Uvira. Ndo bwana Gisaro Muhoza Isaac Frederick huyu hapo. Sasa hii swali yote inamuonyesha kwamba alikuwa ni mtu wa aina gani na alifanya kazi gani kwa ajili ya kuisaidia Zaire kipindi hicho. Na kifo chake, alikufa katika ajali ambayo mpaka sasa hivi inasadikika kwamba kulikuwa kuna mkono wa mtu nyuma, kwa sababu uchunguzi haukufanywa uchunguzi ambao ni sahihi, na mpaka sasa hivi watafiti wa mambo wanasema kwamba kifo chake kiliambatanishwa na masuala ya kisiasa. Huyu ndo bwana Frederick Isaac Frederick Gisaro Muhoza. Asante sana na kuendelea kuangalia Baraka1 TV. Siku ya leo nilitaka tuweze kukuletea haka ka story fupi ka Isaac Frederick Gisaro Muhoza, kisha wewe sasa utafanya comparaison entre Isaac Frederick Gisaro Muhoza na Alexis Gisaro. Je, wanaendana mule mule? Je, ni yale yale ama ni nini ambacho tunatarajia kukifanya? Hii ni B1 TV. Share, subscribe, like, comment. Mimi ni Rajab Kiza Kabonga, the one and all in town.